Mgalula Fundikira Dane ni moja ya manager wa wasanii ambao walitokea hapa Tanzania, walifanya kazi na ikaonekana. Yo man, so amekutana na kamera za E-News, anasema sasa hivi hataki kabisa kujihusisha na muziki kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huko pande za Kinondoni, na anachokifanya sasa hivi ni kuwatumikia wananchi wake, so inabidi muziki aweke pembeni kidogo, japo kuna wasanii kama Baraka the Prince, you know man, Enock Bella wanamfuata kutaka kurudi kufanya naye kazi. Kumbuke Bright pia ni mmoja wa wanamuziki ambao wamepita kwenye mikono ya Mgalula. Right. So amepiga story na E-News akielezea hii issue. Jana uwepa muziki kabisa au ni aje ni aje? Watch out.
Nimekuwa nikiwa na ndoto hii ya kuwa hapa nilipo kwa muda mrefu sana. Nilikuwa najipanga tu nione naingia wapi kwenye siasa, kwa sababu ukiangalia jina la Fundikira ndio waasisi wa siasa Tanzania. Kwa hiyo tangu marehemu mzee kufariki, tukawa tunatafuta mtu ambaye anaweza akachukua hiyo legacy. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiingie huko. Kwa hiyo basi ndio nimeanzia taratibu hivyo.
Kwamba unaishi kwenye ndoto zako saizi.
Naishi kwenye ndoto zangu.
Muziki haukuwa ndoto zako au haukukulipa?
Mziki nilikuwa ndoto zangu ndio asilia uliofanya pia tuwe maarufu. Ukiangalia background ya Fundikira, sie ndio watu wa kwanza kufanya video Tanzania nzima. Na tulikuwa tunafanya video bure. Wasanii wote ya Bongo Flava inaanza tu. Tunafanya kwa credit. Utakuja baadaye kichangana utatupa hela yetu. Kwa hiyo ukiangalia story yenyewe ni kwamba mziki uko kwenye damu.
Lakini haujakulipa kwa kipindi ambacho umekuwa ukiufanyia kazi. Lakini mziki haukukulipa kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukiufanyia kazi.
Hayakuwa malengo kunilipa.
So haukukulipa kwa ufupi.
Au kunilipa wala kuniingizia hasara. Nilikuwa najaribu kuzungurusha ile hela kwa manufaa ya popularity ili uweze kufanya haya unayofanya. Unajua kwenye safari ya kwenda ya maisha inabidi uanze from scratch, uangalie jinsi ya kuchomoka. Kwa hiyo muziki umenipa popularity, jina pia limekuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine umenipa faida kwa upande huo wa pili. Lakini ki finance haujanipa bado faida. No, haikuwa ghafla. Yani there's a story to tell, to be honest. Yeah.
Unaweza ukaifupisha kidogo please?
Actually ni kwanza ndoto, naishi kwenye ndoto yangu. Alafu niliona vile vile kwa sababu nimekubalika kwa muda mfupi sana tangu nianze hii biashara yangu, nikaona kuna mapungufu ambayo wananchi wa eneo ambalo niko la serikali ya mtaa linahitaji kiongozi aliyejitosheleza ambaye anaweza kuleta maendeleo kwa kipindi hichi. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisijitose, nikishajiona nimejipima, nimejiweza, basi nikaona kwa nini nisijaribu.
Kwa hiyo uligombea kabisa.
Niligombea kabisa, nifuata utaratibu wote. Nifuata utaratibu wote. Bahati nzuri mimi ni mwanachama wa siku nyingi, kwa hiyo nilifuata utaratibu zote na nikapita kwa kura za vishindo ndani ya CCM. Muziki uko pembeni kidogo, lakini ni burudani ambayo naipenda, na angalia vijana na angalia wanavyokwenda.
Hakuna namna yoyote ambavyo kama mwenyekiti umeangalia kwamba labda usaidie sehemu eneo lako ambalo upo kisanii mpaka sasa hivi?
Ya, uwezekano huo upo kwa sababu sasa hivi tuna miezi 6 tu.
Tangu umekuwa mwenyekiti.
Lakini
Shazoea ofisi.
tuna miaka 4 na miezi 5, miezi 4 tena ya kuingia kwenye hichi kiti. Kwa hiyo mambo yanakwenda taratibu. Ngoja kwanza nisaidie wananchi changamoto zao. Zipo, kwa mfano sasa hizi mafuriko, mvua, kuna hapa kama mmeingia mmekuta kuna kesi za watu binafsi, watu wa vikoba kudaiana. Kwa hiyo unaona nitatue kwa hatua kwa hatua. Kwa sababu niliupa mziki kwa muda mrefu wa maisha yangu na nimeonekana kama nyinyi mmekuja mmeona nilichokifanya uwezo wangu. Kwa hiyo ngoja ni sasa hivi na mimi nijiweke kwenye siasa kwanza.
Tegemee kupata vipaji vingine kutoka kwako wananchi wako wakishakaa sawa.
Inshallah vipo vingi, washakuja wengi, wa vijana wengi wananiamini kwamba naweza kuwapeleka mahali.
Bwana usiache mziki.
Inshallah.
Tunaomba uwe mkurugenzi.
Inshallah, inshallah.
Kuna watu watapotea.
Inshallah. Vijana unajua tatizo vijana nao huwa wanashauriana, wana nani sana, wanadanganyana niseme kama hivi. Kwa sababu wanakuwa nao wana ndoto zao, wanaona wanataka kufika kwa haraka. Wakiwa na imani kwamba kuimba tu peke yake kutamfikisha, kipaji peke yake kitamfikisha. Lakini Behind kipaji kuna mambo mengi. Unalazimika yani watu kwanza ile rasilimali watu ambao unawaimbia ujue wao wanataka nini. So wewe vipaji viko vingi vingi mno lakini kwa kupitia experience niliyopata kwa hao wasanii waliopita kwangu, I need more time.
Kurudi tena kwenye sanaa.
I need more time. Kama nitarudi kuwasaidia basi itakuwa na strictly conditions za mikataba, kwa sababu waliopita walikuwa nimewachukulia wanangu.
Kwa sababu waliopita na wakakuchezea.
Sio kuchezea, waliona kama mimi nimelizika sana, labda na hela kutupa au nini. Lakini nilichofanya tu niliwaambia kwamba siku ambacho mtakuwa unajua huwezi kujua huyu mtume mpaka aondoke. Kwa hiyo wameona umuhimu wangu. Na imani hao wawili walioona umuhimu wangu, hata atakayekuja kwangu atajifunza.
Hao wawili hao kuna ambaye labda alishataka kurudi au kufanya kazi na wewe tangu walivyoondoka?
Wapo Baraka alitaka kurudi, lakini kwa sababu nilikuwa na programu yangu ya maisha mimi ya
Mwenyekiti.
mwenyekiti, kwa hiyo nikamwambia subiri kidogo. Wengine walikuja, wamekuja yule wale nani yule wa wale mwenzake kina Aslay, yule mwenye sauti nene anaitwa nani yule?
Enock Bella.
Enock Bella ameshakuja hapa, amekuja wasanii wengi wengi. Baada ya kuona kama niko free, wakaona kama labda kuna nafasi sasa ya kupata wao chance.
Kumbe wewe ulikuwa unatafuta mwenyekiti.
Nilikuwa mimi niko kwenye mipango mingine kabisa.
Sasa hivi wakuache kidogo.
Niache.